Mtu wa Mungu popote pale ulipo, ni Mungu amenipa neema nikufundishe, na leo tunapata neema ya kujifunza. Topic inasema hivi kwamba njia 8 mbalimbali za kujenga uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Njia 8 ambazo zitakusaidia ujenge uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Kusoma kitabu cha Warumi 8:14, maandiko yanasema hivi kwamba kwa maana wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Hili amelidhihirishia Mtume Paulo kwenye hichi kitabu cha Warumi. Kwa hiyo lazima na wewe, ili uweze kuwa ni mtoto wa Mungu, ili uweze kuwa na nguvu, ili uweze kushinda, ili na kanisa liweze kushinda, ili familia yako iweze kushinda, hata wewe mfanyabiashara uweze kushinda, hata wewe unayetaka watoto wako wawe salama uweze kushinda. Unahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu, unahitaji uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu amenipa neema nikufundishe ni mambo gani au ni njia gani tofauti uzifanye ili zikuletee matokeo. Njia ya kwanza, jifunze kusoma Biblia wewe, lakini pia unaweza usome pamoja na wengine. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba unaweza kushiriki neema ya Kristo, lakini pia unaweza kuactivate au kuruhusu Roho kushare, kufundisha, kuongoza, kwa sababu hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kukusaidia, kukuelekeza, kukufariji kupitia maneno ya Mungu. Unaweza kufarijiwa na Roho Mtakatifu, unaweza kutiwa nguvu, unaweza kufundishwa, unaweza kuelekezwa, unaweza kuonywa, unaweza kufarijiwa pia. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya, omba pamoja na wengine. Jifunze kuomba, lakini pia ukishirikiana pia na wengine. Maana maandiko yanasema wanapokusanyika wawili watatu, na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo unapomshirikisha Roho Mtakatifu, ukawa ni mtu wa kuomba, lakini pia ukawashirikisha wengine katika kuomba, ina maana utazidi kuimarika, hofu itaondoka, mtaweza kupata nia zenu. Lakini kitu cha tatu utakachoweza kufanya ili uweze kutengeneza uhusiano wa karibu sana na Roho Mtakatifu, jitahidi kuwa na maisha ya ukimya na upweke. Nikiwa na maana gani? Isolation. Jitenge na baadhi ya vitu, watu au mazingira ambayo si rafiki kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji mtu ambaye anakuwa na muda wa peke yake naye, anaongea naye, anazungumza naye, anajihusisha kwa kina, anazama ili aweze kufunuliwa. Lakini kitu cha nne unachotakiwa ni kuhakikisha unafunga ili Roho Mtakatifu akujae, akuongoze, akutangulie. Kumbuka maandiko yanasema hila haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Kwa unapofunga, Mungu anaachilia nguvu ya rohoni kuliko nguvu ya mwilini. Lakini kitu cha saba, amini cha tano, hakikisha unakuza karama za Roho Mtakatifu. Kukuza karama ni pamoja na kumwomba Roho Mtakatifu azidi kukuongeza, ni pamoja na kuongea na Roho Mtakatifu ili azidi kuachilia vipawa na karama. Na namna mojawapo ya kumfanya Roho Mtakatifu akuze karama na vipawa ni kuwa na roho, ni kuwa na upendo, lakini pia kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuwa ni mwepesi wa kumtii Mungu na kupinga dhambi na shetani, lakini pia kukaa kwa uhakika na ujasiri. Lakini kitu cha tano, hakikisha unakuwa na tiketi ya upendo. Maana amesema Roho Mtakatifu, ina maana anaweza kuthibitika kwa upendo. Upendo ni pale ambapo unasamehe, ni pale ambapo unampenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kuishi maisha ya uhakika, ni pale ambapo unatembea na uhakika wa maisha bila kuwahukumu wengine hata kama wamekutendea mabaya. Lakini mwisho kabisa, lazima uendelee kufanyia kazi vipawa, karama, lakini pia kumsihi Roho Mtakatifu azidi kukuachilia nguvu, mamlaka na uweza. Kumbuka, lazima kila wakati, kila muda na kila dakika tuombee ujazo wa Roho wa Mungu, kwa sababu tunapopita kwenye mazingira Roho ameshapungua ndani yetu, ina maana ni rahisi sana kuangukia majaribu, ni rahisi sana kushindwa, ni rahisi sana kukata tamaa. Lakini nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema, ujae nguvu isiyo ya kawaida, uzidi kutembea na uhakika na ushinde kirahisi. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Shalom.